Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo, ni mchungaji ambaye ninalea kundi Njombe mjini. Karibu sana, nawakaribisha, nawapenda. Nipo online lakini nikaona si vema jioni ya leo au majira haya tungelipata neno la Mungu. Basi hebu tusome katika kile kitabu cha Yohana 14 ule mstari wa 23. Hebu tuone habari hizi zilikuwa zinaelezea namna gani. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Yohana Mtakatifu 14 ule mstari wa 23 kwamba Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Ndugu msikilizaji, ndugu mpendwa, unanisikiliza katika online, Mungu anazungumza kwamba mtu yoyote ukitaka kujua kwamba anampenda Kristo au hampendi Mungu, ni ishara moja. Biblia inasema kama aliye upande wangu atalishika neno langu. Na neno la Mungu ndiye chakula chetu, ndiye uzima wetu, ndiye amani yetu, ndiye chemichemi yetu. Baba yeye ni neno. Anasema katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana 1 anasema kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, pasipo hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, pasipo huyo akikufanyia kitu chochote chini ya jua. Basi mtakatifu na kushauri kwamba hebu shika neno la Mungu. Ukiona neno la Mungu linakataza kufanya jambo fulani, hebu usilifanye. Ukiona Biblia inakataza kufanya uzinzi, usifanye. Ukiona Biblia inakataza kuiba, usiibe. Ukiona Biblia inakataza kusengenya, usisengenye. Naamini unanisikiliza katika online na unanifuatilia, lakini nataka nikwambie, ukiona jambo lolote linakatazwa kwenye Biblia usilifanye. Na ukiona kuna jambo Biblia inakuruhusu ufanye, hilo ndilo unalotakiwa ulisimamie na kulifanya. Maana ndipo Biblia inasema walio wangu haina shida ya kuwajua, maana watalishika neno langu. Maana yote aliyoshika neno la Mungu, maana amemshika Kristo, amemshika Mungu. Mungu anasema yeye hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo yeye akikufanyia kitu chochote. Maana neno ni nini? Neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Maana Mungu akiishi ndani yako, basi atakuongoza katika yale matendo mema. Biblia kuna sehemu nyingine inasema hivi, tamanini kutenda yaliyo mema, yachukieni mabaya. Yawezekana ndugu yangu, hujaweza kujua kwamba Mungu kusudi lake yeye kumtoa mwanae mpendwa ambaye ni Yesu, kusudi lake sisi tutende yaliyo mema, tutende yaliyo ya kumpendeza Mungu, sio ya kumchukiza Mungu. Yawezekana hayo unayoyafanya yanamkasirisha Mungu. Hayo hata leo ulikotoka leo umetokea kumkasirisha Mungu. Hata leo umetoka kuiba mume wa mtu, umetoka kuiba mke wa mtu, lakini Biblia inakataza, inachukia. Biblia inasema nampenda Mungu sana. Katika ile kitabu nadhani.